Naomba nitoe angalizo baada ya kuona video nyingi zina trend kutoka Kenya na zikimuhusisha Diamond Platnumz Lukuga pamoja na msanii kutoka Kenya Willy Paul. Nataka nitumie maneno makali kidogo kumuonya Willy Paul, acha kutumia jina la Diamond Platnumz kujitengeneza. Wezi wengi waliotumia jina la Diamond Platnumz kujitengeneza walifeli kwa sababu juhudi zao hazikuendana na upepo ambao wanaotaka kuwa nao. Watu watafuata upepo wako, alafu juhudi zako ni mbovu, umeweka bleach tu na kila kitu. Stop that. Diamond Platnumz sio msanii wa Tanzania peke yake. Diamond Platnumz anaiwakilisha Afrika, anaiwakilisha East Africa duniani. Ni lazima Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda tuwabebe wasanii ambao wanaiwakilisha East Africa kimataifa duniani. Lazima watu wa Kongo, Burundi, lazima wote kwa pamoja. Sasa kilichotokea jana ni kwamba Willy Paul ni msanii ambaye kwenye posta ile ukiangalia hata kwenye posta iliyowekwa aliwekwa kama msindikizaji, ni underground. Nataka nikupe picha ya kujua wewe ni underground. Kwenye bango picha yako itawekwa ndogo, picha ya msanii mkubwa itawekwa kubwa, wewe picha yako itakuwa ndogo. Wakenya wamelipa more than dola 100,000 kwa ajili ya kumpeleka Diamond kwenda kuperform kwa mashabiki wa Kenya. Wewe unaenda unafanya vurugu, unasababisha Diamond Platnumz anaona ile sio sehemu salama kwa yeye kuweza kuperform, anashindwa kuperform. Unawanyima wa Kenya fursa ya kuenjoy mziki mzuri. Diamond tumetoka hapa amepanga listi ya